Mambo ya sadaka nilishuhudia Arusha, tulialikwa mimi na babie Sheghele, babie wana Sheikh Muhanna. Ilikuwa kuna madrasa inataka kujengwa kule kwa ajili ya watoto, kituo cha watoto yatima. Sasa ikawa inatafutwa sadaka. Siku ile walioalikwa walikuwa ni wakina mama. Hili tukio limetokea Arusha, na mgeni wetu siku ile, mwenyeji wetu alikuwa ni Sheikh Hanbal, Allah ampe afya njema, muhifadhi huko aliko. Basi tulikutana pale katika msikiti wa Ijumaa Arusha, msikiti mkuu wa Arusha Ijumaa asubuhi. Walikuja akina mama wengi sana, lakini ndugu zangu, katika mambo ya ajabu yaliyojitokeza pale tuliposema sasa, alisimama Sheikh Hanbal akatoa nasaha, akamkaribisha babie Sheghele, babie wana, akahamasisha, akawaeleza akina mama namna wanavyotakiwa kufanya khairati, akawafananishia na Khadija. Nikakaribishwa na mimi tena vile vile. Akina mama siku ile tukasema sasa tuanze kutoa sadaka. Akina baba tuliokuwepo pale ni wale tulikuwa kwenye meza kuu tu. Basi tuliposema kutoa sadaka, wale akina mama walipomsikia Khadija namna alivyotoa sadaka na wanawake wenzao walivyotoa sadaka, nini walichokifanya wale akina mama? Walivua hereni zao na bangili. Nadhani akina mama wa Arusha watakapopata video hii watakumbuka. Mimi sikumbuki ni mwaka gani, lakini ni mwaka 2000 hapa, kabla hao mashehe hawajawekwa ndani, akiwemo na Sheikh Hanbal, Allah muhifadhi. Ilikuwa kabla hawajawekwa ndani, kabla ya hizo fitna. Basi akina mama walinyanyuka holi msikiti mzima, yani subhanallah, wenye kutoa pesa, wengine walitoa vitu. Basi kuna mama mmoja amekuja amevua heleni na bangili na mikufu. Mikono yangu hii siku ya Kiyama itasema, nilipokea mkono umejaa mikufu ya dhahabu, bangili, heleni. Nikamwambia mama, dadangu, mbona? Akamwambia shekhe, chukua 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 chukua, nataka peke yangu kaburini, siendi na mtu, chukua chukua shekhe wangu. Mwishoni akasema kakaangu, chukua, weka hapo. Nikazimwaga pale. Yule mama ameondoka analia, yule dada ameondoka analia. Sio kwamba limetokea Maka hili tukio, hapana, hili lilitokea Arusha. Sasa hii ni ishara kwamba wanawake wakiamua wanaweza. Tunaona kwa mfano wanawake wanaosali hapa msikiti watakuwa ni wachache sana, sawa? Lakini siku wakiamua, wanaume mnaweza mkafungwa magoli hata matano bila hapo. Semaje Sheikh Juma? Mnafungwa magoli Abdulrazak, na goalkeeper yupo, wanaofunga. Alafu mtajiuliza kwani goli imeingiaje? Nyie mnasikia watu wanashangilia, oyo takbir takbir, ameingiaje huyu, imekuwa kwaje? No. Kwa hiyo akina mama wanaweza wakiamua. Sasa nataka kueleza kwamba ndugu zangu, sadaka katika ibada nzito sana ni sadaka. Yule anayezungumzia kuhusu sadaka, kwanza watu wanamuelewa vingine na baadaye wanamtafsiri vingine. Ili tukio bado naendelea kuwaambia. Ijumaa iliyopita nilieleza msikiti wa Sinza, na leo nakuambia Sheikh Juma, Sheikh Abdulrazaki Lwambo, mkiwa hapo pale Mapipa mwendo kasi, kuna bajaji zinapaki pale zimeandikwa Sheikh Rusaganya, mnazijua mjui? Sasa zile bajaji watu wako kwenye mwendo kasi, imesimama pale, anambia bwana, unaiona bajaji hizo za shehe wetu hizo, shehe nani? Ambaye tunaona Rusaganya, zile sadaka zetu zile. Wallahi anasema hivi kwenye mwendo kasi, zile sadaka, usione mashehe vile sadaka zetu zile. Ah, utatoa maneno makali pale, utakasirika, yani utaongeza shari zaidi. Kimya. Kwa ina maana shehe akiwa na gari bifu, akila winga tatizo. Kwa mfano, si nimekuja hapa bana, hujaniona niliyoshuka, nimekuja na nini hapa, Alphard nyeusi EFM, namba zake sijui ni ngapi na ngapi, lakini ni EFM nyeusi. Yule ni taxi driver anapaki pale mtaani kwetu. Basi nimemwambia bwana twenzetu, kwa sababu alishawahi kunileta. Nimeshuka hii gari, mimi nashuka naangalia kuna watu walikuwa nje wananiangalia tu. Na wakati tunakata kona pale, nikamwambia bwana chukua hela yako mapema wasije wakaona mimi, nikampa 10,000 yake hii hapa. Nikashuka. Yaani kushuka kwenye gari kama ile bifu. Sasa ingelikuwa nashuka gari kama ile na mimi ndiko kwenye kamati ya mchango hapa, nyewe mnasemaje? We kama sijawekwa kwenye vikao. Naitwa Sheikh, imekuwaje ile Alphard yako sio yako? Sasa watu wanajadili. Unajua zile bajaji zilikuwa 4, zote zimeandikwa Sheikh Msaganya. Hivi sasa imebakia moja. Siku moja nimeikodisha pale saa 10. Nikamwambia nipeleke nyumbani. Nikamwambia unakaa wapi? Nikamwambia nakaa Kagera pale karibu na Oilcom. Akamwambia sawa. Tukaja tunaingia hapa, tukakata kona kabla Strabag bado ilikuwa, nikakata kona kuingia hospitali. Ukikata kona kuingia mtaa wa Kondoa, kushoto kuna jamaa zetu wa Kipemba wanauza samaki pale. Nikamwambia nisubiri hapo, nikawa nanunua samaki. Sasa wakati wananikatia katia samaki, nikamwambia driver, bwana samaki, jamaa wananifungia hivi zile bajaji, naomba huyu shekhe namhitaji jina namba yake ya simu. Akamwambia ah, mzee wangu kwa kweli mimi simjui shehe, nitakutafutia kwa bosi. Msaganya mwenyewe ndio mimi, nitakutafutia namba kwa bosi. Siku nyingine mwingine katika familia yangu anafundisha pale Nuru, amekodisha, akamchukua akamwambia nipeleke nyumbani. Mpaka nyumbani akamwambia kaka, hebu samani, sisi akina mama wakati mwingine tuna maswali, nataka namba ya huyu shehe, tunamuona kwenye mitandao, nataka niwe namuuliza maswali. Ambia mamangu, kweli mimi nitamuuliza bosi. Ngoja wewe unafundisha pale Nuru? Ndio. Basi na mimi ninapaki hapa mtaa wa Dosi, nitakutafutia namba yake, nitakuletea pale Nuru. Hajui kwamba ndio pale mimi ninapoishi. Sasa ni ishara kwamba ile bajaji sio ya nani? Sio yangu. Lakini nauliza swali niliuliza Sinza, kwa nini Waislamu mnakuwa na roho mbaya na mashehe? Mnakuwa na roho za hivi? Shehe mambo yakiwa mazuri mna mind. Shehe akiwapiga mzinga mnamuita TRA. Unajua mashehe tunaitwa TRA shehe. Eh? Bana, shehe anakuja na mashine anakuandikia sasa hivi. Sasa sisi tunakosea nini? Sawa. Sasa hii unasema ninakwenda Maka kila wakati, Maka na Madina, ile ilishaandikwa katika Lauhul Mahfudh kwamba huyu jamaa atakwenda kila baada ya miezi mingapi au baada ya mwaka. Ilishaandikwa ile, imeenda ile, haina kamati. Ile haina kamati. Kamati yenyewe iko kwa nani? Kwa Allah, fi lauhin mahfudh, ishaandikwa ile. Sawa. Huwezi kuiziwia. Kuiziwia sana ni wewe kuniroga tu niugue niumwe. Sawa. Lakini kinyume cha hivyo haiwezekani. Sasa hiyo ndio Mungu alafu Mungu mwenyewe alishapanga, yukhrijul hayya minal mayyiti. Baba yangu alisilimu, alikuwa kafiri, akasilimu Tanga akiwa na umri kama huyu. Tunaambiwa na kaka yetu ambaye hivi sasa yupo ana miaka 90 sasa, kaka yetu Adam Ahmad Msagani, na mimi naitwa Hashim Ahmad Msagani. Alisilimu kule, baada ya kusilimu akapewa jina Ahmad na akafanyiwa jando, akakatwa khitani huko huko, akaitwa Ahmad Tanga kwenye mashamba ya mikonge. Akarudi Kigoma. Aliporudi Kigoma kijijini, midhali kaonekana katoka Tanga, kamwona kama kasoma soma, kumbe mtu wa mashamba ya mikonge. Akapewa kazi ya kuadhini, na mimi nilipozaliwa akaniita Hashim. Kwa hiyo hapa kuna Ahmad Hashim. Ahmad jina la Mtume, Hashim jina la babu yake Mtume. Au unataka nini sasa? Sawa. Kwa hiyo ndugu zangu, niwarudishe kule nilikotoka. Nimerudi hija safari hii, tulipokaribia kwenda Muzdalifa, kwenda Mina, tulikwenda kukaa nje kidogo ya mji wa Maka, kama kutoka hapa Mwananyamala na kwenda Mbezi.
Tukakaa kule sehemu inaitwa Azizia, yani ambako ndio uraiani kule. Sasa kutoka kule kuja msikiti wa Maka ni mbali. Msimu wa hija wanakuchaji reale 100 mpaka 70. Sasa reale 100 au 70 ni hela nyingi, unaona? Maana ukichukua reale 100, reale 70, 70 mara 700, na maana 49,000, 50,000, kwenda 50 kurudi 50. Kwa hiyo mimi nikawa naswalia misikiti ya kule kule. Sasa hoteli yetu tulikuwa tumekaa ni hapa na hiyo hichi kidispensary kidogo hapo. Yaani unatoka pale unakuja msikitini. Sasa ule ni msikiti wa mtaani, ule msikiti smart Sheikh Juma. Nzuri. Muadhini ndio huyo huyo, imam ndio huyo huyo, anayekimu sala mwingine, anayefanya kazi ya kuzima AC, kuwasha AC, usafi ni mwingine. Msikiti safi. Mkiingia pale msikitini pale milangoni, wallahi kumejaa maji ya kunywa na tende. Maji ya kunywa na tende, lakini wameandika chukua chupa moja. Maana wanajua kuna watu wataondoka na tatu. Mtu anaweza kaweka moja huku, mwingine akaweka huku. Chukua chupa moja. Yaani ukiingia msikitini kuna friji zipo tatu zimejaa maji. Sisi tunaweza? Kama utaweka friji humu inaibwa haibwi? Na sehemu yenyewe Mwananyamala watu watachukua, lakini wenzetu wamejenga tabia hiyo. Misikiti mingi ya nchi za Kiarabu wanafanya mambo kama hayo, na sisi huku tumeshaingia dhana, bana Mwarabu leo amechafua mazingira Mwarabu leo. Vipi? Amemwaga chakula Mwarabu. Kwa nini ni Mwarabu tu? Mwarabu ameshajua thamani ya pepo. Si tumeelewana vizuri? Kwani Makonde anaingia peponi haingii? Matumbi ha? Akiwa Muislamu. Msukuma anaingia peponi haingii akiwa Muislamu? Sasa kwa nini ni Mwarabu tu? Hata hao wasio ambao ni Waarabu sio Waislamu, hawezi kwenda peponi. Sawa, lakini kwa sababu wamefanya matendo mema. Uthman ibn Affan kama alivyosema Sheikh, amewakumbusha Sheikh Suleiman, alinunua ardhi wakati wa uhai wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ile ardhi, msikiti wa Mtume uko kama pale kwenye kona ya kuingia Mwananyamala hospitali. Alinunua ardhi eneo kama hili. Ile ardhi aliyonunua ni kubwa kama msikiti huu. Kumejengwa wakati wa Mtume. Ile ardhi Mtume hakuifanyia kazi. Wakati wa Abubakar hakuifanyia kazi. Wakati wa Umar hakuifanyia kazi. Wakati wa Ali hakuifanyia kazi. Wakati wa Hussein wa Hassan miezi 6 hakuifanyia kazi. Wakati wa Muawiya bin Abi Sufyan hakuifanyia. Imeachwa daula Abbasia, Umawiya, sijui nani nani, mpaka wakati wa serikali ya Saudia wamejenga hoteli kubwa 3 star, chini imejaa mafremu. Hela yote mwanangu, wapangaji, mahujaji, yote inakwenda msikitini. Yule utakwenda kumkuta wapi? Yupo VIP. Yupo VIP, anakula bata. Anakula bata. Ndugu zangu wa Kenya wakisikia bata watapata tabu. Yaani anakula raha, starehe. Unajua Tanzania wanavyochezea Kiswahili. Tanzania wanasema mwanangu, hapo unaponiona yani ni ile mbaya, nimechoka sana. Ukimtazama umechoka vipi? Asema ile mbaya, yani nyanga nyanga, kumbe hana hela. Sasa Watanzania wana Kiswahili wanachezea, bwana ingiza huko. Aingize wapi? Huko. Na kuuliza aingize wapi? Sasa Watanzania wanachezea Kiswahili, tunawapa tabu Warundi, wa Kenya, Wanyarwanda tunawapa tabu, na hata wa mikoani kutoka kwetu Kigoma huko. Bwana, amesema niingize kule. Eti niingize nini? Sijui niingize nini. Sasa nakuombeni ndugu zangu Waislamu. Mimi narudia tena. Hivi hapa mnaziona hizi mbao? La qaddara Allah, Mungu atulinde. Siku mbao hizi zinashuka hapa, anachoboka mtu hapa? Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa nini hatufanye juhudi tuziondoe? Tuweke. Tuweke. Sheikh, unajua msikiti wa Mwenye Mkuu? Mimi nina darasa pale kila Jumatatu na Jumanne. Sawa. Kuna kidume kimemwaga AC 8, AC 4 zile za kama friji Na AC za ukutani 4. Kula baridi taratibu, wala raha. Sawa. Kama una ugonjwa wa ngiri uswali mle ndani, swali nje. Umesikia? Sasa yule AC 8 unajua ni zaidi ya milioni 10. Ina maana unakwenda sasa hivi Kisewe unaweza ukanunua banda ama ukanunua kiwanja. Lakini amemwambia Allah, chukua hizo, nataka waja wako waswali kwa utulivu. Yule utampata wapi yule? Yuko na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe basi tupate angalau pepo ya kwa Khadija Kopa, Mwananyamala kwa Kopa. Tunaweza tukaipata hata pepo ya Mwananyamala kwa Kopa. Kuna Mwananyamala kwa Kopa huko? Panaitwa kwa Kopa Basi hata pepo ya Tandale, hata Tandale kule. Sawa, tupate Tandale, basi tupate hata pepo ya Kariakoo. Unaweza kusema bana, Kariakoo ghali sana, siwezi kufika huko bana, majumba ghali, Magomeni siwezi. Sawa, basi hata pepo ya Tandale hapa bondeni kwenye mfereji tupate. Tujitahidi ndugu zangu, tutoeni sadaka. Kisa kimetokea safari hii. Kwenye kisa cha kwanza kimetoka, Shekhe, imepatikana shilingi ngapi? Na naunganisha kwanza. Haya. Unasikia ndugu zangu, niwape tukio limetokea mwaka huu. Kuna mzazi amekwenda kuhijiwa na wanaye hija hii iliyopita. Akamwambia shekhe, safari hii tunapanga kumhijia mama yetu. Nikamwambia sawa, nendeni mkamlipie. Wamekwenda kumlipia, amehijiwa yule mama. Nikamwambia mmoja katika wale watoto, kawaida mtu aliyekufa akifanyiwa jema huwa anaona. Kawaida maiti anaona, anaona kabisa. Na siku nyingine huwa anauliza, Mungu hizi zimetoka wapi? Anaambiwa mwanao, rafiki yako, ndugu yako, shangazi yako. Ile hali ya kaburini inabadilika, anakuwa na raha sana. Sasa wale wamemhijia mama yao, wao wenyewe hawakwenda hija, lakini wametoa gharama, mama yao wamehijiwa. Mmoja katika wale watoto ananipigia simu akamwambia, shekhe, unakumbuka uliniambia nini kuhusu mama? Nikamwambia sijui, mimi nazungumza na watu wengi mambo mengi. Akaambia basi mmoja katika ndugu zetu amemuota mama. Mama yao amekufa ni mtu mzima, lakini amekuwa kijana kuliko wanaye walioko sasa hivi hai. Mzuri, amependeza, anang'aa namna hii. Anawatazama wanaye namna hii. Mama amekuwa mzuri. Nikamwambia hiyo imeenda hiyo, hija ishafika, mama anakula bata huko. Jambo lingine, mwanamke mmoja wa Kiislamu baada ya kurudi hija kwa wiki moja anaambia, shekhe, mimi nakuuliza swali, naomba muda wako kwenye simu. Nao muda? Akamwambia nao muda. Akamwambia shekhe, mimi nimekaa jikoni kwangu ninapika. Msikie shekhe, wakati nimekaa jikoni kwangu ninapika, nafsi yangu ikamkumbuka mama yangu ameshafariki. Nafsi yangu ikamkumbuka mama yangu. Nilipomkumbuka mama, nimesikia sauti ya mama, mbona hamjanipa chochote? Wanamtolea sadaka. Nikamuuliza mnamtolea? Sema wallahi tunajitahidi. Basi anasema amewapigia simu ndugu zake. Kuwapigia simu ndugu zake, unajua mambo ya mitandao sasa hivi. Wakaingiza pesa, wamekwenda kununua sadaka, maji, sio kujenga msikiti, maji ya kunywa, wamepeleka kwenye kituo cha watoto yatima. Kupeleka kwenye kituo cha watoto yatima, wale watoto wamefurahi, maanake wale watoto ni wachache, kila mmoja sio amechukua vijichupa viwili viwili vile. Yule dada anasema, shekhe, nimemuona mama amekaa juu ya kaburi lake, kuna mswala mzuri sana unang'aa, mama mwenyewe anang'aa hivi, anang'aa. Sadaka nzuri. Alhabibi Lwamba, unaniangalia, naona unaniangalia eh? Sadaka.
Tumeelewana vizuri? Tutoe sadaka. Toa sadaka. Toa sadaka. Sadaka inatibu. Huu msikiti wa Mkuranga unafahamu tumepata shilingi ngapi? Tumepata 643,950. Tumepata michango yenu, sadaka zenu, tumepata 643,950. Hii hapa bwana, hata kwenye kamera mtaona hii. Sawa eh? Tumeiona mimi? Sio kasema shehe kabania hii. Afu bajaji atanunua bajaji. Sina bajaji wala baiskeli. Kwa hiyo ndugu zangu, sadaka. Unaufahamu msikiti wa Mkuranga? Sheikh, unaufahamu msikiti wa Mkuranga? Zamani sehemu ya kwanza kuanza daladala ni wapi? Magomeni. Si watu bwana Nyamala mlikuwa mnavuka bonde, mnapandia pale Popo Bar. Kwa Sheikh Mfaki, Allahu yarhamu. Si ndio pale? Sasa kuna msikiti wa Mkuranga. Siku moja nimeswali mimi pale. Baada ya kuswali nimekutana na mtu alikuwa na haraka sana. Baada ya kusali tu watu wameomba dua, huyo. Nikamwambia bwana, mbona una haraka? Nikamwambia Sheikh, samahani, nimeuguliwa nyumbani. Mwacha mama watoto hayuko vizuri. Basi kwenda nikamwambia Allah ampe afya njema. Sasa yule bwana baadaye akanipigia simu. Unajua misikiti mingi sasa wanakuwepo walemavu wa macho, miguu. Sasa alitoa sadaka. Alimpa mlemavu mmoja sadaka. Wakati anakatiza kona aingie barabara ya Kagera, akakutana na mlemavu wa macho. Anasema sasa baadaye alinipigia simu sasa. Akamwambia Shekhe, samahani pale tumezungumza sikuwa vizuri. Mke wangu nimemwacha na hali mbaya, alikuwa anatoka jasho anapiga kelele. Lakini wallahi shekhe, hivi sasa ninavyokuambia mzima, hatoki jasho tena, mzima. Nikamwambia, anasema shekhe, wallahi nilichokifanya pale, kuna mama mmoja mlemavu, sijui sikumbuki nimempa shilingi ngapi, nimempa sadaka, nikamwambia Mwenyezi Mungu mponye mke wangu. Nimemkuta amepona. Sadaka. Wallahi na hapo sadaka. Na Mtume akasema dau mardhakum bisadaqa, watibuni wagonjwa wenu kwa kutoa sadaka. Kwa hiyo usitoe sadaka kwa kujaribu uone. Toa sadaka. Sawa. Na kuna ile sadaka kupigana mkono kwa mkono. Hebu lete mkono kwa mkono. Salamu alaykum. Bas, mtu amebakia na karata mkononi. Kwa hiyo ni mzungu wa pili, mzungu wa tatu, hiyo hiyo mwenyewe anajua. Sawa. Sadaka. Siku nyingine unafanya timing, unaangalia huko ananiona au anioni. Unafanya timing. Unafanya timing, basi unatoa alafu unaondoka zako. Pale Manyema kuna jamaa anauza chakula pale, unamfahamu? Msikiti wa Manyema, anaitwa Mjeshi. Yeye kila siku tangazo lake, ingia ndani upakuliwe. Ingia ndani na viatu ushughulikiwe. Ukipita pale, si mmeshamjua? Kama unabisha, twende nikakuonyesha. Ingia ndani, ingia ndani upakuliwe. Ingia na viatu ushughulikiwe. Sasa pale kuna watu wanakwenda kuacha hela. Utakuta mtu anakuja pale anapewa take away ya chakula, anaondoka. Wakati unaona hakuna mtu anayelipa hela. Sasa kuna mtu anakwenda pale anaacha karibuni 20,000 chakula. Anagawa chakula. Tunawalisha watu maji ya kunywa. Sahaba mmoja alimwambia Rasulullah, mimi nimefiwa na mama, mamangu mzazi kafa, sasa gani nitoe? Akamwambia mtolee maji. Maji. Tujenge tabia. Mnasemaje? Tujenge tabia. Tuanze vile vijichupa vidogo vile vya afya vile vidogo. Sawa? Inawezekana hapa pana katoni mbili, huku katoni mbili. Sawa? Hata akitokea yule mtu wa kule nje amekuja kuchukua maji, usimkataze. Mwambie chupa hii moja tu, sadaka. Niko na mwenzangu yuko wapi? Huyu hapa, mpe. Sawa? Pamoja na kuwa tutaweka hapa, awepo mtu anasimamia. Tumeelewana vizuri? Tujenge tabia hiyo. Wallahi tujenge tabia hiyo. Tujenge tabia hiyo na tutabadilika inshallah. Msikiti wa Mwenye Mkuu, kitu kingine pale nje wameweka bomba, tenki la maji. Imewekwa mashine moja, kidume kimoja. Ile mashine inachuja maji yanakuwa safi salama. Alafu ile mashine haifungwi usiku mchana.
Muislamu, Mkristo, wote wanakunywa pale maji. Na kuna mwingine unamkuta mtu amekinga nini chupa yake namna hii pale msikiti wa Mtambani, kuna jumba la ghorofa pale, sawa. Kuna mtu ameweka zile mashine za maji pale karibu na uwanja wa Biafra, zipo karibuni 3 4, kunywa maji ya bure. Watu wanataka thawabu. Tumeelewana vizuri jamani? Tujenge tabia ya kutoa sadaka. Sio nazungumza kwa sababu ya niaba imamu huyu au sijui nani imamu. Maimamu mimi ninajua kwa maimamu wanaishi vibaya, na ndio maana maimamu wenu wanazeeka mapema. Maana unaweza kumuuliza huyu bwana, mara ya mwisho kula chips mayai ni lini? Tunasemaje? Huyu au Luambo ama imamu huyu akionekana anafululiza kula chips siku 4, nasemaje? Atakuwa salama? Hela zetu hizo. Sasa ale nini? Mimi kwa mfano simetoka, mimi nikitoka hapa na kwenda zangu Mkwajuni pale, nitakula winga. Mara nyingi boda boda wananiomba wanipakie. Mimi sipandi boda boda. Wale jamaa hatari. Boda boda hatari. Manake ni boda bo. Manake akikosa bo atakupiga da. Boda boda ni hatari. Sikubali boda boda, sipandi. Sipandi kabisa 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 kabisa, sipandi. Bajaji nitapanda, lakini boda boda sipandi. Akili zao sema shekhe, wewe ukitaka tatembea taratibu mwendo wa biharusi, naambia hata acha biharusi, sema mwendo wa kuingia chooni, sipandi boda boda, sitaki. Ni hatari. Ni hatari sana. Sasa ndugu zangu, tujitahidi kutoa sadaka. Tuwajali maimamu. Nimekwenda Afrika Kusini Sheikh, nimekaa mwezi mzima, 2019 nilialikwa. Nimekwenda kuona thamani ya maimamu. Kuna watoto wa kibongo wako Afrika Kusini, ni maimamu. Na mimi siku ile nilipozungumza nao Cape Town, hapa Cape Town nilizungumza nao. Nikamwambia walimu wa madrasa hao, nikamwambia msirudi Bongo, kaukeni huko huko. Kwa sababu mwalimu wa madrasa anakaa kwenye ghorofa, apartment, jumba la ghorofa, umeme bure, maji bure, kazi yake ni kufundisha tu. Alhamdulillah rabbil alamin, inna atainaka, ni kufundisha Qur'an. Mwalimu wa madrasa wako vizuri. Mara ya kwanza kumuona muadhini ana gari, Sheikh Maktu, muadhini Afrika Kusini, Johannesburg. Na huyo bana adhana yake ukisikia ile matamshi kwenye interview utamweka wewe wa 20 kwenye interview. Matamshi ya ajabu, lakini ana Maktu amepewa pale. Imamu yule ana gari mbili, imamu ana gari mbili, imamu ana gari mbili. Na Afrika Kusini walivyojiweka misikiti yao, Sheikh, sio kama sisi tunaweza kule. Afrika Kusini ukiingia msikitini ukishatawadha pale pale, unaona mmeweka kile kifuko pale, utakuta kuna box lina handkerchief zile ndogo, mnajifuta maji mwili mzima. Jamani, aliyofika South yupo hapo? Wanafuta maji kwenye miguu na mikono, sababu maji yanaharibu mazulia. Lile mkishafuta maji mnaswali, mkirudi alasiri lile halipo, zimeshafuliwa, zimepigwa pasi nyingine. Sawa, unakuta smart. Na jambo lingine Afrika Kusini nimeshangaa, Johannesburg wameweka majoho kama, si unajua watu siku hizi kuna fashion ya kuvaa bukta. Imeingia fashion hivi sasa kuingia bukta. Jana nipo Kariakoo, mademu hao wawili wamevaa bukta mpaka kwenye magoti. Akapita mwanaume naye kavaa bukta. Nikamuuliza jamaa mmoja, nikamwambia bwana, kati ya demu na huyu nani kuna tofauti? Akamwambia wote mademu tu hao. Wote wote na mabukta. Isipokuwa Waislamu sio katazi, lakini tunakoelekea siko. Tunakokwenda siko, maadili mabaya. Si mnajua kwamba mvi hivi sasa sio uzee? Si mnajua ukiwa na mvi sio uzee? Mvi si zinanunuliwa? Sasa kwa taarifa yenu, mimi ni shekhe, kuna lotion inauzwa katika maduka cosmetics. Ile lotion ni special, watu wanapaka katika nywele za sehemu za siri.
Zinakuwa nyeupe na mvi. Watu wanaona raha huko nako kuwe na mvi. Chukua hiyo. Rusaganya umeipata wapi hiyo? Mimi nina washikaji wengi. Mimi naishi kiushikaji zaidi yani. Yaani si unaona nimevaa kanzu hapa? Kwa sababu leo nina muhadhara pale msikiti wa Lindi. Lakini ningerudi hapo nyumbani, navua kofia na kanzu, narudi kwenye suruali yangu. Tukikutana mtaani, kipo kiushikaji ushikaji tu hapo. Mwana gonga mwana, poa mwana, au vipi mwana? Baridi, baridi. Sawa. Kuna mmoja yani jamaa mmoja jana ananiambia, hivi Rusaganya mbona watu unawaambia kusali? Nikamwambia hao ninajua namna ya kuishi nao. Wewe hujasali wewe. Ah, shehe ni kweli sijaswali. Juzi nimemuuliza mtu mzima umri kama huyu anitajie nguzo za kuoga janaba, hazijui wallahi, mbele ya wanaume wenzangu ameshindwa kuzitaja. Nikawauliza hivi ukubwa wote huu, nikamuuliza umeoa? Sema hey, naye mke shehe. Unaoga vipi janaba? Sema la shehe, hapo hicho nacho kipengele hicho. Kipengele hicho. Nikamwambia kipengele cha nini? Nguzo za janaba hazijui. Maana yake nini? Mashehe, wekeni darasa msikitini. Sawa, hata kama we imamu uwezo wako wa taaluma ni mdogo, mtafute shehe atoe darasa kila wiki angalau mara moja, na mumpe nauli. Sio kusema inshallah Allah akupe pepo. Akupe pepo tu kula winga hapa mpaka nini? Pepo ipo. Eti unakula winga hapa mpaka Magomeni siku zote mwanangu, inawezekana? Hapana. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa? Angalia Magomeni pale kwa Sheikh Walid hafidhahullah kuna darasa. Ukienda msikiti wa ule wa Fatih Magomeni kuna darasa. Kionga kuna darasa. Ukija Mikumi Magomeni 10 kuna darasa. Ukija Mwenye Mkuu kuna darasa mbili. Mwananyamala mmekwama wapi? Wekeni darasa msikitini. Tena hata kwa kuanzia vile vitabu vidogo babu au Hidayatul Atfal vinanunuliwa, basi wanafundishwa kidogo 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 kidogo, tutakwenda mbali. Lwambo, umenisikia hivyo? Ni jambo. Halafu hata msikiti unakuwa hai, sawa? Msikiti unakuwa hai. Mimi pale msikitini pale Mwenye Mkuu na darasa Jumatatu na Jumanne baada la Maghrib. Nikianza na juzi nimewahesabu walikuwa watu 14, naanza darasa watu 14. Msikiti upo katikati ya jiji, watu 14. Tunakimu swala, msikiti umejaa. Walikuwa wapi hao? Walikuwa wapi? Ha? Walikuwa kibanda umiza na wanaumizwa. Kibanda umizwa. Kibanda umiza jumlisha umeumizwa. Majibu yake ni nini? Umizwa square. Tumeelewana vizuri? Waislamu wa Mwananyamala, Masjid Taqwa, endeleeni na msimamo, simameni pamoja, simameni na mashehe wenu. Sawa? Mashehe mbalimbali mnawaleta, wanatoa faida mbalimbali, simameni, lakini hakikisheni sadaka, msisubiri nje tena. Hivi nyumbani kwako unasubiri mtu aje akulipie kodi? Si unapambana mwenyewe? Wanao unasubiri waje walishwe chakula, si unapambana mwenyewe? Kwanza anza mwenyewe. Tumeelewana vizuri? Anza mwenyewe. Mimi siwalazimishi, la mwisho niseme, akitokea mtu mwenye hela anaambia niambieni mmefikia wapi, nataka nimalizie, mpeni ramani, mwambie Fatiha. Eti nyinyi mnasemaje? Mnasemaje? Eh? Mwambie malizia. Malizia hapo. Eh? Mnakabidhi, mnaambia sisi tukabidhi funguo tu. Sawa, basi. Bana, subiri kidogo, ngoja bana, kwa sababu siku zote maskini hutakiwi kuwa jeuri. Bana, mimi maskini lakini usinitishe. Mwambia sawa bana, yaishe. Si unakufa njaa? Unakufa njaa. Eh bana, mimi maskini lakini jeuri, kufa na jeuri yako. Wewe maskini lazima uwe bwege. Bana. Kuna style ya kupiga mzinga siku hizi mjini, unajua? Style ya kupiga mzinga. Tajiri umepoa sana. Umepoa. Unaona wanacheka wote. Hiyo ndio style ya kupiga mzinga. Ukiona mtu ameanza hivyo, tajiri upo baridi sana.
Ufe mapema wewe, ujue hapo unapigwa mzinga shekhe. Hiyo ndio raha ya mashekhe kuishi mjini. Ndio maana mitume wote wamekaa mjini. Hakuna shekhe nisikai Chamazi bwana wala Kisewe, hapa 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 hapa. Na Mtume Muhammad alikaa Maka mjini, Mtume Isa mjini Palestine, Mtume Ibrahim mjini, Ibrahim Khalil mjini, sawa, Mtume Musa mjini, mitume wote. Hakuna mtume atakayetokea Tandale. Wewe umesikia kuna shekhe bonge la shehe linatokea Tandale? Mashehe wote si wameanzia Kariakoo? Eh? Ukienda Tanga mjini pale, mashehe wote wale magogo wote, barabara 20 21. Sawa? Kwa hiyo narudia tena, akina mama mlioko huko, jitahidini kutoa sadaka. Akina mama wa msikiti wa Mwananyamala Takwa, jipangeni nyinyi kama nyinyi. Mwambie bwana, Ijumaa ijayo tunakwenda kuwafunga wanaume. Msitangaze, lakini iwe siri yenu. Msitangaze. Sheikh, imetokea mpambano mwaka jana Zanzibar. Mpambano mwaka jana Zanzibar ilifanyika Radio Nuru pale. Mimi ndio nilikuwa kama mgeni rasmi na Sheikh. Kumbe wale wanawake na wanaume walikuwa wamesha, mtaona kesho tunapindua meli, kesho tunapindua jahazi, tunafanya nini? Basi imefika, mimi sina habari siku ile, ndio nimealikwa, nikamwambia shekhe, nikatoa nasaha. Baada ya kutoa nasaha, no, nikamaliza. Baada ya hapo nikamwambia jamani, nichangishe, changisha, nichangishe, changisha. Nikaanza, jamani, haya naomba sadaka. Jamani, akina mama msikubali kushindwa na akina baba. Akina baba msikubali kushindwa na akina mama. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Siku ile ilikuwa ni hatari. Akina baba wamefungwa goli 7. Goli 7-3. Kina baba wamechangia karibu 300,000. Akina mama wamekwenda mpaka, maana kalamu kama hii ilinunuliwa, kalamu kama hii imenunuliwa shilingi 5,000. Kalamu ya buku je, imenunuliwa buku. Akina mama walitoa sadaka sana. Kwa hiyo naomba akina mama Ijumaa ijayo mjipange, mwashtushe tu na mzigo mkubwa. Akina baba nimeshawaambia hivyo, akina mama unajua wanajipanga. Unajua akina mama watatembeza vikoba huko, mjiandae kupigwa bao. Sheikh, umenisikia huko? Eh? Mjiandae. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun. Hapa panatosha, tumuombe Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Ndugu zangu, tufanye dua ya pamoja. Tufanye dua ya pamoja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Ya dhal jalal wal ikram, ya dhal jalal wal ikram, ya dhal arshil majid, ya hayyu ya qayyum, ya dhal arshil majid, ya hayyu ya qayyum, ya dhal arshil majid, ya dhal qawl wal in'am, ya wahhab, ya wahhab, ya wahhab, ya wahhab, ya fattah, ya fattah, افتح لنا أبواب رزقك، افتح لنا أبواب خيرتك، افتح لنا أبواب نعمك، يا فتاح، يا فتاح، يا فتاح، يا معطي، يا معطي، يا معطي، يا معطي، أعطنا ما نريد منك يا رب العالمين. اللهم افتح لنا أبوابك يا رب، اللهم افتح لنا أبوابك يا رب، اللهم افتح لنا أبواب يا رب. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد، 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 الأحد الصمد. يا صمد في حوائجنا، يا صمد في حوائجنا، نصمد إليك في حوائجنا، نصمد إليك في حوائجنا، اقض حوائجنا يا صمد، اقض حوائجنا يا صمد. نصمد إليك يا الله، نصمد إليك يا الله، نتوجه إليك يا الله، يسر أمورنا يا الله، يسر أمورنا يا الله، يسر أمورنا يا الله، اشف مرضانا يا الله، اقض حوائجنا يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.